Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka 2025. Hii ni Machi 10, mada ikisema kielelezo cha utii. Katika mwezi huu wa Machi tumekuwa tukijifunza mada kuu isemayo mwinue Yesu juu kama mwana wa Adamu. Kabla tujalianza somo letu siku ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, watoto wako wa kiume na wa kike tunakushukuru na kulitukuza jina lako. Tunasema asante kwa ajili ya nafasi ya pekee ambayo umeendelea kutupatia. Na asubuhi ya leo tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu ende pamoja nasi, akitufundisha kuyaelewa haya tujifunzayo. Zaidi sana tunawaleta wagonjwa mikononi mwako, walioumwa katika hali zao za kimwili na kiroho, wote fanya uponyaji kwao. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Amina. Kielelezo cha utii, mada iliyojengeka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 aya 8. Neno la Mungu linasema, alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Kwa kuwa Yesu alikuja kuishi nasi, tunajua kwamba Mungu anafahamu majaribu yetu na anashirikiana nasi katika huzuni zetu. Kila mwana na binti wa Adamu anaweza kuelewa kwamba muumba wetu ni rafiki wa wenye dhambi. Kwa kila fundisho la neema, kila ahadi ya furaha, kila tendo la upendo, kila mvuto wa kiungu uliodhihirishwa katika maisha ya Mwokozi duniani, tunamuona Mungu pamoja nasi. Shetani anawakilisha sheria ya upendo ya Mungu kama sheria ya ubinafsi. Anadai kwamba haiwezekani kwetu kutii kanuni zake. Kuanguka kwa wazazi wetu wa kwanza pamoja na mateso yote yaliyotokana na hilo, yeye anamlaumu Muumba, akiwashawishi wanadamu kumwona Mungu kama mwanzilishi wa dhambi, mateso na kifo. Yesu alikuja kufunua udanganyifu huu. Kama mmoja wetu, alitoa mfano wa utii. Kwa sababu hii, alichukua asili yetu na kupitia uzoefu wetu, ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote. Waebrania sura ile ya 2 aya 17. Ikiwa tungepaswa kupitia chochote ambacho Yesu hakupitia, basi kwa jambo hili shetani angewasilisha nguvu za Mungu kama zisizotosha kwetu. Kwa hiyo, Yesu alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote. Waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ile ya 4 aya 15. Alivumilia kila jaribu tunalokutana nalo na hakutumia nguvu yoyote kwa niaba yake mwenyewe ambayo haiwezi kutolewa bure kwetu. Kama mwanadamu alikabiliana na majaribu na kushinda kwa nguvu alizopewa na Mungu. Anasema, kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Zaburi ya 40 aya 8. Alipozunguka akitenda mema na kuponya wote waliokuwa wakiteswa na Shetani, aliwafunulia wanadamu tabia ya sheria ya Mungu na asili ya huduma yake. Maisha yake yanathibitisha kuwa inawezekana kwetu pia kutii sheria ya Mungu. Kwa ubinadamu wake Kristo aligusa ubinadamu. Kwa uungu wake alishikilia kiti cha enzi cha Mungu. Kama mwana wa Adamu alitupatia mfano wa utii. Kama mwana wa Mungu anatupatia nguvu za kutii. Kristo ndiye aliyesema kutoka katika kichaka kilichokuwa kwenye mlima Horebu, akimwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Kutoka sura ya 3 aya ya 14. Hii ilikuwa ni ahadi ya ukombozi wa Israeli. Kwa hiyo alipokuja katika mfano wa wanadamu, alijitangaza kuwa mimi niko.
Mtoto wa Bethlehem, Mwokozi mpole na mnyenyekevu, ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo sura ya 3 aya 16. The Desire of Ages, ukurasa wa 24. Hii ni Machi 10, mada ikisema kielelezo cha utii. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.